Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Channel 10 Plus, karibu sana kipindi chako bora kabisa cha Kijiwe Movie. Leo ikiwa Jumamosi tulivu kabisa, leo katika Kijiwe Movie mambo ni ya moto kweli kweli. Mimi ni Innocent Marandu na wako na kuongoza kipindi hiki mwanzo hadi mwisho, na leo katika Kijiwe Movie tupo na waigizaji kutoka katika series nzuri kabisa inayotamba mtandaoni inayokwenda kwa jina la Kisiki. Kisiki hicho. Sasa kabla ya kuwafahamu ambao tuko nao leo siku ya leo katika kipindi hiki cha Kijiwe Movie, tuende mapumziko mafupi, tukirejea tutakwenda kuwafahamu tupo na wakina nani. Na mtazamaji wa Channel 10 Plus, kama nilivyokuambia, leo tuko na washiriki katika tamthilia bora kabisa inayofanya vizuri huko mtandaoni inayokwenda kwa jina la Kisiki. Leo tupo na waigizaji. Unamjua Ngule aliyocheza katika filamu hii akiwa mchawi, mhusika mkuu katika Kisiki? Tupo naye leo humu ndani. Lakini tupo na karakta nyingine, huyu bwana ni msela kweli kweli, tutakwenda kumfahamu ni nani. Bwana, karibuni sana. Karibu sana. Karibu sana.
Asante, asante.
Na mimi nakufahamu kama bwana Kilongo.
Yeah, Kilonga ama Chendu.
Kilonga au ama Chendu. Kaka karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Karibuni sana katika studio zetu za Channel 10 Plus na karibu sana katika kipindi bora kabisa cha Kijiwe Movie. Hiki ni kipindi kizuri, ni mahususi kabisa kwa ajili ya masuala ya filamu, waigizaji, historia na vitu mbalimbali.
Sawa.
Na cha kwanza kabisa ambacho watazamaji wetu wangependa kufahamu kwamba Bwana Chendu, majina yako halisi, wewe ni nani?
Oh. Mimi naitwa Ramadhani, Ramadhani Halula. Ndio jina langu halisi nilopewa na wazazi.
Ndiyo.
Na jina la sanaa natumia Chendu au Kilonga.
Ndiyo. Ndiyo. Na bwana hapo?
Mimi naweza nikasema kwa majina yangu ya kliniki ama majina niliopewa na wazazi,
Ndiyo, ndiyo.
najulikana kwa jina la Salmini Jumaa.
Salmin Juma.
Jumaa.
Okay.
Lakini kwa majina yangu ya sanaa wananiita MC Machete Kimbaumbau, mwili mdogo, saundi ya bufa.
Ndiyo. Okay.
Yes.
Bwana Chendu, mimi bwana nimeanza kufahamu au nimeona uhusika wako ukiuvaa sana katika filamu ya Kisiki na filamu ya
Kifungo.
Kifungo ya ambayo ndani yake yuko Chanuo.
Kifungo.
Si ndio hivyo Mrs. Madebe bila shaka.
Yeah, yes.
Bwana Chendu, safari yako ya sanaa ilianzia wapi?
Hatua ya sanaa ilianzia mbali mpaka kufika hapa leo Chumvi Nyingi Gang. Nadhani kwa ambao walioanza kufuatilia awali kabla ya kuwa hivi ambavyo unavyoona sasa hivi kwamba ni mtu wa roho mbaya sana, mchawi mkubwa, lakini pia nilipitia kwenye upande wa kuchekesha.
Ndiyo, ndiyo.
Nilikuwa nikifanya kazi na Uncle Zumo, maana ni brother yule. Yes, lakini pia ukitoka hapo nikaja nikakutana na Chumvi, ndipo tukaanzisha la kwetu.
Okay. Safari ya ulipotoka ya kisanaa mpaka sasa, kuna wahueni unaouona?
Mkubwa sana. Mkubwa sana kwa sababu awali nilitamani kufika hapa nilipo na zaidi ninavyotaka kufika, lakini ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu, ndio maana nikasema sasa hivi nina afadhali kwamba hata unapita hivi mtu anakujua yule ni fulani anayepita, lakini mwanzo da magumu mengi yametokea. Yes.
Na katika safari yako ya sanaa, kitu gani hutokisahau ambacho ulishawahi kuambiwa ama ulishawahi kukipitia katika sanaa?
Ambacho sintokisahau ni katika upambanaji wa mpaka tunakuja kukamilisha kwamba kuisimamisha geng ya Chumvi Nyingi. Yes, kwa sababu tulianza ikiwa tupo na Chumvi yuko chini ya Mkojani. Ehe, yuko chini ya Mkojani, ikiwa sisi tunaamini kupitia yeye Chumvi ambaye ndo kama alikuwa director pale.
Ndio, ndio.
Yes, kutoka yeye na anakuja na Mkojani, lakini tukitegemea kwamba sisi tunafanya kazi lakini tuko kwa Mkojani.
Okay.
Umeona? Na tukaanza safari yetu ya kuanza ile fundi umeme. Ehe, ugumu uliokuja ambao si usahau ni ile baada kauli kutoka kwamba kwa sasa hatupo kwenye upande wa nani Mkojani. Ehe, tujitegemee wenyewe.
Yeah.
Toke sasa mkaanzishe maisha yenu nyinyi
Ehe,
Ya kwetu wenyewe.
kama
utafanya account kuipata wapi utajua wewe, utafanya kazi zako kwa nani utajua wewe. Ina maana kile ambacho ulikuwa umekipanga kwamba hii bwana tunaifanya, tunaipandisha kwenye account fulani, yani Mkojani TV.
Yes.
Kwa hiyo pale ikawa tena hakuna hiyo. Sasa wapi utaanzia mpaka uje kukamilisha cha kwako kisimame? Ndio hapo ndo kulikuwa na ugumu.
okay. Hiyo ndio kitu ambacho tumesahau.
Kubwa hapo Bwana Machete.
Ndio.
Mimi nimekuona sana kwenye project ukicheza sana msela. Bwana, wewe ni msela kweli ama ni mtu tu ambaye si msela, mtu wa katikati tu ambaye una tabia fulani hivi eh? Kwanza kufahamu bwana wewe ni yani maisha yako nje ya sanaa upoje kwanza kabla kujua ndani ya sanaa.
Mimi naweza nikasema nje ya sanaa naishi mimi kama Salmini. Sawa, lakini tukizungumzia sanaa unamtafuta MC Machete.
Okay.
Kwa hiyo hao ni watu wawili ambao ni different kidogo. Na nikizungumza Salmini akiwa maisha yake ya mtaani sio MC Machete, yani sio msela tunamzungumzia hapo. Lakini tukimtafuta MC Machete lazima tumkute katika filamu. Hapo ndipo napomjua kwamba huyu ni Machete na huyu ni Salmini akiwa mtaani. Yaani lazima utofautishe kati ya hivyo vitu viwili.
Kwenye vitu vyetu vile. Upo?
Kwanza mimi binafsi yangu naweza nikasema nitakapomgundua kijana anatumia kidogo miadarati na kuwa sio picha nzuri, kwa sababu mimi naamini kijana ndiye taifa la kesho.
Ndio.
Alafu na kijana kidogo utakapokuwa umeyumba, nafikiri kuna watu wazima ambao wanakuangalia wewe kijana kwa wakati huo unafanya nini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana kama mtu mzima kidogo ana fight na kupambana, alafu wewe kijana uko mtaani maskani unakula, haijakaa sawa.
Haijakaa sawa.
Iko sawa.
Okay. Filamu yako ya kwanza kuifanya unaikumbuka?
Yeah, nakumbuka.
Ilikuwa ni filamu gani?
Nakumbuka ilikuwa ni Ugaigai.
Ugaigai.
Yes, Ugaigai tuko na Mkojani kipindi hicho.
Okay. Ndio.
Yes. Lakini nguvu kubwa sana tulikuwa tukiipata kwa Chumvi.
Okay.
Yes, kama mimi binafsi yangu naweza nikamshukuru sana Chumvi kwa sababu the way aliponitoa. Kwa sababu yuko mtu ambaye alikuwa anasema huyu ni mtoto wa mtaani hahitaji support. Lakini kwa uelewa na Mungu alichomjalia Chumvi, hakutaka kusikiliza maneno ya wale waliokuwa wakizungumza kwa wakati huo. Aliweza kunishikilia mkono na nikapambana mpaka hapa nilipokuwa nimefika.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikazungumza baba yangu katika sanaa, naweza nikasema ni Chumvi Nyingi.
Okay.
Yes.
Neno gani ambalo katika sanaa lilikupa furaha? Yaani ukajisikia kwamba dai neno lilinipa furaha na limenipa ujasiri wa kusonga mbele. Neno gani ambalo unasema hili neno kwenye sanaa lilinipa ujasiri na likanipa nguvu ya kusonga mbele?
Baada ya kukutana na familia yangu sikuweza kushirikisha hiki ambacho nachokifanya, ila walipokuja kuona kazi, familia yangu yenyewe iliniambia hapo uliposhika shikilia.
Ndio.
Ndio maana mpaka leo hii nashikilia na nina furaha sana kwa sababu ya familia yangu wameona ninachokifanya, na ndipo waliponiambia hapo niliposhika nishikilie. Kwa hiyo hilo ni neno ambalo familia yangu mpaka leo hii lipo kichwani kwangu na nina role kwamba siwezi kusahau hiyo furaha ambayo iliyotoka katika familia yangu, kwa sababu kuna baadhi ya familia ambazo hazitaki kusikia swala lolote kuhusiana na sanaa. Familia hizo tunazo, tunaishi nazo mitaani sisi wasanii, na kuna wakati tunawaigizia maisha, tunawapelekea mpaka filamu, kwamba hao wazazi ambao hawataki watoto wao waingie katika sanaa. Yes.
Kwenye tasnia au maisha yako ya kisanaa, kitu gani ambacho katika kazi yako wewe au katika karakta yako umekimiss, unasema da, hichi kitu au mtu angekuwepo ningejisikia raha sana na kazi zangu ingekuta nafanya kwa uweledi sana. Au mtu ambaye unaona ulikuwa naye pacha chemistry
Hapo unajua kidogo unanisababisha, unanikumbusha nyuma kidogo, alafu yani sikufikiria hichi kitu kama ungeniuliza, lakini sina budi kujibu tu hili swali lako. Mimi namkumbuka sana pia wangu anaitwa Palaga. Mungu mlaze mahali pema peponi.
Ndio.
Yaani ukimzungumza MC Machete bila pembeni kuwa Palaga, hiyo pia haijakamilika. Yaani naweza mpaka kwa wakati huu bado nipo katika pengo ambalo na shoot, ila sioni kama nimekamilika mimi Machete bila kuwa Palaga pembeni.
Okay.
Yes, yani kidogo nakuwa inanigia gumu.
Unawaambiaje ambao watu wanachipukia, wanapenda kucheza sini za kisela hizi au ambao wanaanza kwenye sanaa, kuna wakati bwana msela muuni au sela si kitu gani au sanaa kitu gani yani kwamba haiwezi kawa.
Mimi niwatoe katika mafikiri yao ya ujinga ambao wanafikiria. Waamini kwamba kila kitu kinawezekana kama utakuwa unajituma na kupambania.
Ndio.
Sawa, kwa sababu hata mimi pia sikufikiria kama leo hii Ningeweza kufika hapa nilipo. Unasimama sehemu unazungukwa na watu ambao wewe mwenyewe hauamini kama leo hii ndio leo nimekuwa mimi. Kwa hiyo hata wao ambao wanafikiria kuingia katika sanaa, pia upande kama kwangu mimi wa usela. Umuhimu ni kwamba kichwa kisilale, wakaze buti, watafute sana maneno ya mtaani.
Wakaze buti.
Unaweza usiwe mtoto wa mtaani, lakini ukatafuta maneno ya mtaani. Hakuna kinachopatikana kirahisi bila kujichanganya kwa watu.
Yaani maana yake hapo wawe wabunifu.
Yes. Sanaa inahitaji ubunifu.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Yes.
Narudi kwako Chendu, Chendu Master. Bwana, mimi nimekufuatilia na labda leo niwaambie watazamaji wangu wa kipindi changu, bwana, mimi ni shabiki mkubwa sana wa jamaa kwa kazi aliyofanya nzuri sana kwenye Kisiki. Be honest, kwenye Kisiki kafanya kazi nzuri sana na nimeanza kumkubali na kumfuatilia hapo. Umenielewa? Kwa hiyo huyu bwana leo niko na mtu ambaye pia mimi ni shabiki yake.
Nice.
Bwana Chendu, umekosa sini zote, mwandika story anakulenga wewe Chendu, unatakiwa ucheze mchawi. Chendu, tuambiane ukweli, una chembe chembe za uchawi?
Ah, ah. Swali unaloniuliza wewe.
Eh?
Ah,
Bwana, unajua Chumvi yeye mtu wa masiara, masiara anaweza kuta kaona Chendu ana vichembe chembe, bado bibi yake alimpaga mikoba huko kudondosha.
amna, mimi naweza sema tu kwenye sanaa, unajua yoyote ambaye ni msanii utafanya kazi popote unaponiweka naweza nikakava, ila kuna sehemu ambapo unajua kabisa huyu jamaa bwana hapa aliposhika kweli ana fiti, umeona?
Yeah. Ana fit.
Ehe, na ukiangalia labda kwenye geng yetu kusema kuna mtu ambaye anaweza akasimama pale akacheza karakta ambazo tofauti tofauti, akacheza mzee anaenda, kijana anaenda, naweza sema labda Mungu kwa hilo kanibariki.
Yeah.
Yes, kwa sababu zipo ambazo nilicheza ni kijana, umeona mtu ambaye mstaarabu nini, labda mtu sio na maisha safi, lakini pia nachezeshwa hivyo labda mjomba, ushaona, yani ni mzee fulani, lakini sasa nikivaa tu ule husika kama unavyoniona, ina maana kweli na mimi nakuja mule mule. Na Mungu tu naweza sema kudura zake amenipa tu hicho kipawa kwamba nikikaa na kava.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ndo kilichomfanya mpaka Chumvi akaona ta huyu acha nimuone humu, kwa sababu akikaa
Hapana.
Anafika.
na humu kwenye kundi na kwamba hakuna ambaye tuseme hajapatikana kwa mtu ambaye kashajizalisha kafika hivi.
Ana fit.
Okay.
Acha kwanza anze huyu, hata wengine wanaokuja basi wapite kwake ili tuwe na watu wengi wa hivyo.
Watafuata njia zake.
Kwa hiyo naweza sema tu sanaa tu.
Swali la kizushi. Bwana, unacheka?
Ndio kama hivi unavyoona nacheka.
Katika Kisiki nimekuangalia, huyu mwamba anacheka kweli. Eh?
Yaani unajua mimi nikwambie tu mtu na kazi yake. Yes, pale niko kazini. Kwa hiyo kama nikiwa niko kazini lazima nitende kazi ipasavyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu sisi tunapeleka ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo ili mtu ambaye anapelekewa ujumbe aone kabisa kwamba ujumbe bwana unaokuja kweli umeniingia kichwani, ni wewe yani kwamba kumwaktia vile ambavyo husika unaohitajika. Kwa hiyo ile kukaa vile kwamba na roho mbaya, umeona mchawi mara pia nimepotea, yani ni kwamba tunataka kufikisha ujumbe vile inavyohitajika, lakini si kwamba labda sicheki, nacheka kama hivi mnavyoniona hapa nimecheka na kutabasamu hivi. Lakini maisha ya kawaida yako hivyo,
Tabasamu.
Yeah.
ila tukiwa kwenye kazi ni sanaa, na tukiwa kwamba tuwe kwenye karakta yetu basi ndo nakuwa vile.
Sure.
Katika Kisiki, sini gani ambayo ulitamani kucheka wakati unacheza na uko serious afu lakini ukatamani kucheka?
Sini nilotamani kucheka, kuna sini ambayo Chumvi nilikutana naye, umeona, nimetoka naye sehemu, umeona, natua naye nyumbani tu, akaja akanigonga yeye, akaja akanigonga kwenye mgongo, umeona, mimi nikageuka.
Kwenye mgongo.
Sasa mimi niko serious, unajua kwamba nikageuka, vipi tena? Yeye akanambia msumari huo. Sasa na mimi kwa sababu ni msanii inabidi nijiongeze tu pale pale.
Kama msumari una nini?
Umeona, sikia msumari una nini? Lakini ndani ya nafsi nikatamani kucheka.
Ndio kucheka.
Ushaona?
Njia ipo huku lakini
Njoo nifuate mimi.
nimejikanyaga mwamba.
Vipi tena?
Msumari huo
Msumari una nini?
unawachoma. Eti unawachoma. Umenichoma hapa. Yaani kwenye mgongo wako Kama umeweka tindo kaka. Yaani nilipogonga mbwi nasikia nding. Naangalia baada ya muda kinundu kitatoka au kinundu kitakuwa kimekaa ushakitoki.
Usichokijua kule kwenu mnatumia zile lifti, mnapanda juu mnashuka chini, ila huku kwetu tunatumia kupotea na kutua sehemu husika. Kwa hiyo ile ndio ilionifanya nitaka kucheka.
Okay. Maisha ya nje ya sanaa, jinsi unavyocheza hiyo party, watu wanakuchukuliaje?
Na. Yes.
Wanakuzunguka, majirani, jamii, yaani mtu ambaye hakujui alafu ndo kakujua, huyu bwana ndo yule bwana Chendu huyu. Inakuwaje hapo?
Ukweli napitia magumu, na kuna kitu kimoja ambacho nilijifunza kupitia wenzetu ambao walitangulia, mfano kama wanaitwa
Ndio.
Bimwenda,
Bimwenda. Yes, yeah.
Bimwenda, ya Bimwenda.
Unasikia kuna sehemu nyingine alikuwa akipita watu wanatamani hata kumpiga mawe,
Mzee Janguo.
Kumpiga mawe, ndio, ndio.
ushaona. Sasa kupitia vile ilibidi na mimi pia niweze kujitengeneza, sababu najua huku ndo nilipo, ili na mimi niepuke yale. Sawa, mtaani nijitengeneze mwingine, kwenye kazi ni mwingine. Kwa hiyo mimi hata wewe sasa hivi ukinikuta papo niko mtaani, unaikuta ni mtu ambaye brother Amini na kapelo, umeona nimepiga t-shirt kali nini hivyo.
Mwingine.
Kwa hiyo sasa haraka haraka mtu anavyokuona tu, mbona kama sio yeye, kule ni babu. Hapa mbona kama yuko kijana brother Amini nini, ushaona.
Kijana.
Unakuta mwingine yes, kwa hiyo mwingine anatamani kukusalimia, anaishia tu jamaa yule fulani anapita, umeona.
Haya kweli hata leo umekuja Brother sana ndio. Fulani bwana pita mwanga yule.
Kwa changamoto ambayo unaipata ni ile kwamba mwingine yani kwa anajisababu akikusalimia utakuwa ndio yule yule utamletea ule ukavu, yani kwamba hutomchangamkia, lakini kumbe haiko hivyo.
Mtu Okay.
Umeona, kwa sababu huwezi kunipa hai, wewe ni shabiki, umeona. Kwa hiyo mimi ukinipa hai na mimi nakupa hai vile vile, na nakuwa kawaida sana nikiwa mtaani.
Okay. Sasa hapa bwana, leo mpo wasanii. Sawa?
Ndio.
Bwana mimi naomba sasa msela bwana hapa, wewe umekutana na huyu bwana anataka kukutingisha na wewe ukubali kutingishwa. Nataka nione sasa mikwala yako kama msela na mikwala yako bwana Chendu. Sasa hapa ndo kamera tusha set, watazamaji tunaenda kupata kitu live kabisa. Tutakwenda kutazama hapa. Bwana Chendu na bwana Machete. Ngoma zimekutana. Twenzetu hapo. Action.
Huwa mara nyingi sana sina masihara na wanangu. Unapochukua kitu cha mtoto wangu, umechukua kitu ambacho kiko ndani ya himaya yangu. Kijana, fanya hima, rudisha bidhaa ya mtoto wangu.
Unasikia mzee Kilonga? Mimi kwangu huruma sio malezi. Na kula kulambalamba kushiba imani ya mjomba. Usitegemee unaweza ukanitisha kwa mingu yako uliovaa. Usitegemee unaweza ukanitisha kwa huo unyanga unaopiga. Mjomba, tap tap screen mjomba.
Sawa. Kawaida yangu usirudii maneno. Nakupa usiku wa leo tu, lakini pakicha uwe umerudisha. Na kama hujarudisha bidhaa mwanangu, kitakachokutokea utakiona.
Nilitegemea kwamba wanasema ukubwa ni dawa. Na wewe ungeenda kuzungumza na binti yako. Umepotea njia. Umelong namba unakuja kuzungumza na kimbaumbau, mwili mdogo, saundi ya bufa, si ndio?
Bwana, hapo hapo mtazamaji wangu.
Mjomba.
Huu ni utamu tu wa bwana. Yaani bwana Chendu na bwana Machete. Sasa kufaidi hivi vyote ni kutafuta kazi zao na kwenda kuwatazama. Ingia mtandaoni YouTube, andika Chumvi Nyingi Gang.
Gang.
Gang, yeah.
Nenda pale subscribe, alafu utapata kazi zao zote. Tuwasupport vijana wa Kitanzania kwa kazi zao wanazozifanya, kwenda kuangalia kazi zao. Tukienda comment, jamani, tutoe comment nzuri, sababu hakuna mtu anawapa budget kufanya kazi, wanajituma wenyewe kwa nguvu zao, wanalala location mapolini.
Yes.
Hiyo yote ni kuhakikisha sanaa ya Tanzania inakwenda mbele.
Inafika mbali.
Bwana Chendu, narudi kwako na bwana Machete.
Naam.
Kwanza asanteni kwa kuja, shukrani sana. Kuna mtu au kuna watazamaji ambao washabiki wako wanataka kupata mawasiliano yako.
Sana.
Tunaanza na bwana Chendu. Washabiki wako wanapata mawasiliano yako sasa. Wakupigie, mpige story, mbadilishe mawazo kidogo bwana Machete, namba zako za simu.
Mi labda niseme kitu kimoja. Hii ni sehemu ambayo nikisema nataja namba nitaigawa kwa wote, ila tu mtu mwenye shida na mimi tuna mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, umeona huko kote, TikTok, nitafute kwa jina la Chendu Official.
Ndio.
Chendu Official utakuja moja kwa moja DM. Basi ukitaka namba unaipata wewe kama wewe.
Okay. Na kuna mwingine unakuta sasa hiyo TikTok hayupo, wapi hayupo, kwa hiyo hata namba tu ya mkurugenzi tu Ya hata namba ya bwana Chumvi Nyingi wangeweza kuipata mradi
Ah,
Yeah.
waweze, sababu kuna mialiko.
Fika.
Chumvi Nyingi kasema anapokea mialiko ya mkoani kwa ajili ya kufanya na watu kazi.
Kazi.
sawa
Kwa hiyo kama uko mkoani basi unaweza ukawapigia mabwana wakaja huko na kundi lako mkakubaliana, mkaja wakafanya kazi vizuri na kazi zenu zikiendelea kusambaa mtandaoni. Hawana shida, wanasafiri mikoa yote. Kwa unaweza ukawapigia namba za simu. Hebu nipe namba za simu za Chumvi kidogo pale.
sawa, hizo hapa tunaweza kutoa kwa sababu hata kwenye YouTube yetu pia tumeziweka. Ni 0712 360 337, 0712 360 337.
337.
Hizo ndo namba ambazo ukipiga basi kama hajapokea Chumvi utanikuta nimepokea mimi, lakini ndo namba ambazo za business. Kwa hiyo yoyote anayetaka kufanya kitu na sisi atutafute kwenye namba hiyo.
Kwa namba hiyo.
Bwana asante sana bwana Chendu, asante sana bwana Machete.
Asante.
Bwana wasalimieni Tabata eh?
Asante sana.
Yes,
Tabata.
Ya, Tabata, ya.
Tabata.
Na mtazamaji wa Channel 10 Plus, kipindi hewani ni Kijiwe Movie na tumefika tamati kabisa ya kipindi hiki. Ulikuwa na mimi Innocent Marandu. Kama kawaida Jumamosi tunakula vitu vizuri kabisa. Na hapa tumefika mwisho wa kipindi bora kabisa cha Kijiwe Movie. Tulikuwa na washiriki waliocheza tamthilia nzuri kabisa ya Kisiki iliyoandaliwa na Chumvi Nyingi Gang. Nenda YouTube, tafuta kazi zao, wasapoti na utazame. Sina la ziada na kutakia usiku mwema, lakini usiache kufuatilia vipindi vyetu vinavyoruka moja kwa moja kupitia Channel 10 Plus, ikiwemo Kibati cha Uruguay siku ya Ijumaa na Jumamosi, kipindi cha Funguka, Mtu Bingwa, kipindi cha Indian Flavor na kipindi cha Boda Boda Live kitakujia hivi karibuni kupitia Channel 10 Plus. Usiache kutufuatilia Channel 10 Plus, moto wa kuotea mbali. Asante na usiku mwema.